Wa dhakara al-Kashani al-kadhabu aidan, na pia amesema huyu Kashani ambaye ni muongo pia amesema kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema man kharaja min ad-dunya, atakayetoka katika dunia, kwa maana ambaye atafariki katika dunia hii, wala yatamatta, alafu hakufanya muta, jaa yauma alqiyama, mtu huyu atakuja siku ya kiyama, wa huwa ajda'u, na hali ya kuwa ni mwenye kukatwa viungo. Wanahamasisha watu wafanye nini? Wafanye uovu na uchafu. Wa hakadha yakunu alkadhibu, sawa, na hivi ndivyo inavyokuwa uongo. Wa illa fala, kama sivyo hivyo sawa, wa illa, kama sivyo fala. Kisha akasema walmuqarraru thabitu inda ahli sunnati, na lenye kukaririwa, almuqarraru, na lenye kukaririwa, athabitu, lenye kuthibiti, inda ahli sunnati, mbele ya ahli sunna, anna arrawafidha, hakika marafidha mashia, afhashu nnas kadhiban, ni waongo wa watu, ni wabaya wa watu kwa uongo. Afhashu nnasi kadhiban, ni wabaya wa watu kwa uongo, yani uongo wao umepitiliza. La yujadu alkadhibu fi taifatin, hakupatikani uongo katika kundi lolote, kama yujadu fihim, kama uongo unapatikana kwa mashia. Fakaannahum, kana kwamba hawa mashia yatanafasuna kadhiban, wanapumua uongo. Kana kwamba mashia wanafanyaje? Wanapumua uongo, kila anachokisema ni uongo, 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 kama vile wanapumua uongo. Wa hum yakdhibuna ala rasuli, hawa mashia wanamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali albaiti, na pia wanawasingizia watu wa nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yubalun, na wala hawajali. Wa min kadhibihim, na miongoni mwa uongo wao, ala aimmatihim, juu ya maimamu wao, ma nasabuhu ila sadiqi, ni yale walioyanasibisha ila Sadiq, kwa Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Qala, kwamba Jaafar amesema, innal mut'ata, hakika ya mut'a, dini, ni dini yangu, ndiyo mwenendo wangu, wa dinu abai, na ndiyo dini ya mababa zangu. Faman amila biha, yoyote atakayeufanyia kazi hii mut'a, atakayeifanyia kazi, amila bidinina, basi ameifanyia kazi dini yetu. Waman ankaraha, na yoyote mwenye kuipinga hii mut'a, ankara dinana, basi ameipinga dini yetu. Wa ataqada bighairi dinina, na mtu huyo ameitikadi kwa isiyokuwa dini yetu. Sawa. Kisha akasema wa min kadhibihim, na miongoni mwa uongo wao, iddiauhum, ni kudai kwao, annahu, hakika mambo yalivyo, qila li Abi Abdillah, pamesemwa kuambiwa Abu Abdillah, hal lilmutamatti'i thawabun, je, yule mwenye kufanya muta ana thawabu zozote? Qala, akasema Abu Abdillah, in kana yuridu bidhalika wajha Allah, ikiwa amefanya mutaa anataraji kwa hilo uso wa Allah, lam yukallimha kalimatan, na hamuongeleshi yule mwanamke hata neno moja, illa isipokuwa kataba Allahu lahu, atamwandikia Allah yeye biha, kwa hiyo mutaa, hasanatan, jema moja. Fa idha dana minha, na akimkurubia huyo mwanamke, ghafara Allahu lahu bidhalika dhanban, anamsamehe Allah tabaraka taala yeye kwa hiko kitendo, dhamban, dhambi moja. Fa idha ghtasala, na kini akioga baada ya kumaliza akaoga, ghafara Allahu lahu, anamsamehe Allah tabaraka taala yeye biqadri ma marra min almai ala sha'rihi, kwa kadiri, kwa kiasi, ma marra, kile kinachopita, min almai, katika maji, ala sha'rihi, katika nywele zake. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo ukamaliza ukaoga wewe, madhambi unasamehewa mengi kwa kiasi cha ambacho maji yako yanapita katika nywele zako. Hadha an ifham hadha, fahamu hili. Ma anna al-a'immata, pamoja na kwamba maimamu min ali albaiti, maimamu katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad warada anhum, imepokelewa kutoka kwao annahyu, Yamepokelewa makatazo anil mut'ati, kuhusiana na mut'a. Wa'addu fa'iliha, na wakamuhesabu fa'iliha, yule mwenye kufanya hiyo mut'a, fajaratan, mtu huyo ni muovu. Sawa? Kwa maimamu wao wenyewe wanasema mwenye kufanya haya mambo ni muovu. Fa an Abdullah bin Sinan, kutoka kwa Abdullah ibn Sinan qala, anasema sa'altu Aba Abdullah, nimemuuliza mimi Abu Abdullah anil mut'ati, kuhusiana na mut'a. Faqala, akasema la tudannis nafsaka biha, usiichafue nafsi yako kwa hiyo mut'a. Sawa? Ya kwanza hiyo. Wa an Abi Abdullah, kutoka kwa Abu Abdullah alayhi salam amesema annahu qala fil mut'a, yeye amesema kuhusiana na mut'a, ma yaf'aluha indana illa alfawajir. Ma yaf'aluha, haifanyi hiyo mut'a, indana, kwetu sisi tunavyoitikadi, illa alfawajir, isipokuwa watu waovu. Sawa? Ya pili hiyo. Wa an Ali bin Yaqtin qala, amesema sa'altu Abul Hasan, nilimuuliza mimi Abul Hasan anil mut'a, kuhusiana na mut'a. Faqala, akasema ma anta wadhaka, una nini wewe na jambo hilo? Faqad aghnaka Allahu anha, kwa hakika amekutosheleza Allah tabaraka taala anha, kuachana na hiyo mut'a. Allah amekutosheleza, una nini wewe na mut'a? Unataka nini kwenye mut'a? Wanawake wote waliojaa, si uende ukaoe? Kwa nini ufanye mut'a uharibu mabinti za watu, watoto za watu? Tena walivyokuwa wajinga hawa, hawafanyi mut'a na wenye kujiuza huko, wanawachukua wale wanawake ambao ni wazuri, wenye kujihifadhi, wamejistiri wenyewe. Hao ndio wanawaharibia maisha yao, wanawafanyia mut'a. Kwa hiyo Abul Hasan anasema faqad aghnaka Allahu anha, Allah amekutosheleza wewe kutokana na hiyo muta, achana nayo. Una mke, ongeza wa pili, watatu, wanne, muta ya nini? Fa an Abi Abdullah, kutoka kwa Abu Abdullah anasema la tatamatta bil mu'minati fatudhillaha, usifanye muta wewe bil mu'mina, kwa mwanamke ambaye ni mu'min, fatudhillaha, ukamdhalilisha. Kwa sababu kumfanyia muta mwanamke mwenye kujistiri unamdhalilisha, umemharibia mtoto wa watu wiki mbili, wiki tatu, alafu unamwacha, unaondoka, unaenda kwa mwingine. Kwa sababu ukifanya mara moja unakuwa na daraja la nani? La Hussein, mara mbili Hassan, mara tatu Ali, mara nne Mtume. Kwa hiyo unaenda kwa binti huyu unamharibia binti huyu. Wewe ni kuharibu mabinti za watu kwa kuwafanyia muta, sio muta kwa kuwafanyia zinaa, kwa lugha yenye kueleweka. Kwa hiyo athari zimekuja nyingi kuonyesha kwamba jambo hili hata maimamu zao wanalikataa, na wao wametunga hadithi kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameidhinisha jambo hili na kwamba jambo hili lina fadhila. Hakuna fadhila yoyote, ni kuhamasisha uzinifu tu. Kisha akasema washi'atu la yumaruna fi anna a'immata ahli albaiti lam yatazawwaju mut'atan qat. Na hawa mashia la yumaruna, hawazozani, ni jambo ambalo mashia wanakubaliana, fi anna a'immata, ya kwamba maimamu, fi anna a'immata ahli albaiti, ya kwamba maimamu wale wa ahli albaiti lam yatazawwaju mut'atan qat, hawakuoa kwa mut'a hata siku moja. Mashia wanakubaliana, wale maimamu wao ambao wao wanaona kwamba hawa ndio maimamu zetu, hawa ndio kigezo chetu, tunawafuata maimamu wetu 12. Sasa wao wenyewe wanakubaliana kwamba maimamu hawakuoa kwa mut'a. Wakadhalika lam yatazawwaj, na kadhalika pia hawakuoa, lam yatazawwaj imra'atun min ahli albayt mut'atan, na kadhalika hawakuoa mwanamke kutoka katika nyumba ya watu waliofanywa mut'a. Hashahunna, Allah awaepushe. Asema walau kana almut'atu, lau ingekuwa mut'a min ad-dini, ni katika dini, lakanu awwala an-nas iltizaman biha, basi wangekuwa hao maimamu wao ndio watu wa kwanza kulazimiana na hiyo mut'a, wa hirsan alaiha, na kupupia juu ya hiyo mut'a.
Lakini maimamu wenu hawakufanya, kwa nini mnafanya? Ingekuwa ni jambo la dini, maimamu wenu wangelifanya, wangepupia katika hilo. Waqala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema lirajulin, kumwambia mtu ajaza at-tamattu, ambaye amejuzisha at-tamattu, kufanya muta bin nisai, kuwafanyia wanawake. Sawa, riwaya ipo katika Sahihi Muslim. Ali bin Abi Talib akamwambia innaka larajulun taihun, hakika wewe ni mtu uliyepotea. Nuhiya an mut'ati nisa, kumekatazwa kuwafanyia muta wanawake yauma Khaybar, siku ya Khaybar. Wa an akli luhumi alhumur alinsiya, na pia kumekatazwa kula luhumi alhumur, nyama ya punda alinsiya. Punda hawa, kuna punda milia, alafu kuna punda hawa vihongwe. Wa an akli luhumi alhumuri alinsiya, na kula nyama ya punda vihongwe. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib, kama tulivyoashiria katika hadithi, jambo hili yeye mwenyewe hakubaliana nalo. Kisha akasema bali innal Khumainiya, bali hakika ya Khomeini ajaza at-tamattu'a birradhi'a. Hapa ndio kwenye yale maajabu. Anasema bali inna al-Khumainiya, bali hakika ya Khomeini. Khomeini ni katika maimamu wao wakubwa wa zama hizi, al-Khomeini, sawa, ambaye baada ya kufariki ndio akaja Khamenei, ndio hivyo ambaye naye kauliwa hivi juzi. Sasa kabla ya Khamenei kulikuwa na al-Khomeini. Khomeini ni rafiki wa Sayyid Hussein al-Musawi, ni watu ambao wana mafungamano ya karibu, ndio hivyo kama tulivyosoma huko nyuma. Sasa anasema bal inna al-Khomeini ajaza at-tamattu'a birradhi'a, bal Khomeini amejuzisha kufanya tamattu na kichanga, yani kitoto kidogo kichanga. Ar-radhi'a maana yake ni mtoto mwenye kunyonya. Faqala fi tahriri alwasila, amesema Al-Khomeini katika kitabu chake Tahrirul Wasila juzuu ya pili ukurasa wa 241, akasema mas'alatun raqam 12, mas'ala ya namba 12, akasema hivi: la ba'sa bitamattu'i birradhi'a, na hakuna tatizo kustareheka kufanya tamattu, kufanya mutaa birradhi'a, kwa kichanga, dhamman, kwa kumkumbatia, wa tafkhidhan, na kumpapasa papasa. Bali wanasema tafkhidhan ni mtu kuchukua uume alafu akawa anauweka kwenye mapaja, akawa hauingizi kwenye tupu, anaupeleka kwenye mapaja. Hiyo pia inaitwa nini? Tafkhidhan, kwa maana ni kumchezea mtu lakini usimuingilie katika tupu yake, inaitwa nini? Tafkhidhan. Kwa hiyo huyu Khomeini khabith amejuzisha kwamba la basa, hakuna tatizo bitamattu'i birradhi'a, kufanya tamattu na kichanga, dhamman, kwa kumkumbatia, wa tafkhidhan, na kumfanyia tafkhidh, wa taqbilan, na kumbusu. Sasa huyu sahib lillahi thumma litarikh akanukuu katika kitabu chake ukurasa wa 35